Ufungue Luka sura ya 22. Luka sura ya 22 na tusome kuanzia mstari wa 14. Luka 22 tuanzie mstari wa 14. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Naomba tuseme aliketi chakulani, yeye na mitume wake. Kumbe chakulani Yesu hawi peke yake, kuna watu wanaokuwa nao, ni yeye na watu wake. Hata leo hii tunapoenda kwenye ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana, ni Yesu na sisi watu wake. 15 akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kumbe ni shauku ya moyo wa Mungu, ni kiu ya moyo wa Mungu kuketi mezani na watu wake. Moyo wake unatamani ushirika pamoja na wewe, na ndio maana hakuona tabu kumtoa mwanaye afe pale msalabani ili atupate mimi na wewe. Anasema moyo wangu umetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Jamani, kumbe tunaposhiriki hapa ushirika mtakatifu ni alama ya kile ambacho tutaenda kukifanya tukienda mbinguni. Tutaenda kuketi naye kwenye meza moja na kushiriki naye. Narudia tena, Yesu anasema, jamani, nakula na nyie leo hapa. Baada ya hapa mlo mwingine wa kuketi mezani pamoja na nyie ni kwenye ufalme wangu. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunajiandaa kwa ajili ya karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akapokea kikombe akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Ukisoma Injili zingine, kambonyeza Yohana aulize kwa Yesu, ni nani Bwana atakaye kusaliti? Yesu akasema, yule ambaye nitammegea tonge na kumlisha, huyo ndiye. Kamlisha Yuda, alafu akamwambia fanya yaliyo moyoni mwako. Yuda akainuka akaondoka, akaacha ushirika, akaenda kuusaliti Yesu. Mungu alinipa kuona hii kitu kwa sura nyingine kidogo.
Kumbe ushirika unapowekwa hapa na wewe ni mshirika halali na ukaondoka ukapuuzia usione umuhimu wake. Kwenye ushirika huu ambao Yesu aliufanya, kuna mmoja tu aliyeondoka, alikuwa na matatizo na aliishia kujiua. Si ndio Biblia inasema hivyo eh? Alifikiri anafanya kitu kwa akili, na alipokuja kugundua amefanya kwa ujinga, alijiua. Naomba nikushauri, usikimbie ushirika. Yesu akasema, nimetamani sana pamoja nanyi, na aliketi chakulani pamoja na wanafunzi. Ameiandaa meza mwenyewe. Unapoondoka, na alisema kwenye ufalme wa Baba yangu tunaenda kurudia hii kitu. Ukiondoka hapo ukaipa mgongo, una ujasiri gani kwenye ufalme wake kuisogelea hiyo meza? Wangapi wako na mimi? Tunajenga tu logic kidogo. Amesema tunavyofanya hapa kwenye ufalme wa Baba yangu tutafanya hivyo. Unapoiacha hapa, una ujasiri gani kwenye ufalme wake kuketi kwenye meza hiyo ulioikimbia? Mara nyingi nimesema hivi, msalaba huwa haukimbiwi, msalaba huwa unakimbiliwa. Wangapi wako na mimi mpaka leo? Hebu sema damu ya Yesu. Msalaba huwa haukimbiwi, na ndio maana Yesu alisema sikuja kwa walio na afya, nimekuja kwa ajili ya walio wagonjwa wapate kutubu. Paulo akasema jihoji, unaona kuna kitu kinataka kukuzuia, fanya maamuzi, kimbilia msalabani, anguka miguuni pake, ili ushiriki karamu ya meza ya Bwana. Hivi Yesu alisemaje kweli? Njooni kwangu ninyi nyote wenye raha, mliofanya nini? Msumbukao na wenye kulemewa. Damu ya Yesu inavunja nira, inaangusha ngome. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inabadilisha historia ya watu. Hiyo ni damu ya kukimbilia, sio ya kukimbia. Panapotokea shida, watu hukimbilia kwenye usalama, huwa hawakimbii usalama na kukimbilia shida. Mungu anakutamani sana. Amen. Watu wa Mungu, amina. Moyo wa Mungu unakutamani sana. Anatamani ushirika. Anatamani aketi nawe chakulani. Kuna mambo ya kujifunza hapa ya muhimu sana, ya muhimu sana. Abraham ameinuka, ameenda amekabiliana na hao wafalme, amewapiga, amerudisha mali na watu. Na alipokuwa anarudi anakutana na Melkizedeki aliyekuwa mfalme na kuhani. Si tunajua Melkizedeki ni picha ya Yesu katika Agano la Kale, si ndio? Anaitwa mfalme wa Salemu.
Kwa lugha nyingine ya Kiebrania, mfalme wa Shalom, ambayo ina maana mfalme wa amani. Ukisoma andiko lingine linaloongelea Melkizedeki linasema hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Na wengi wanaamini ilikuwa ni Yesu katika umbo la mwanadamu. Na ndio maana Biblia inamuita Yesu ni kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Amen. Amina, watu wa Mungu. Abraham anatoka kushinda vita, cha kwanza anakutana na mfalme na kuhani. Na alichokifanya Melkizedeki, anampa Abraham mkate na divai, alama ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Wacha niweke hivi. Wangapi tunajua Ibrahim ni baba yetu wa imani? Hiyo tunaifahamu. Na sisi tunaitwa uzao wa Ibrahim katika imani. Kwenye Agano la Kale, Ibrahim aliishi maisha ya imani ambayo ni maisha yaliyopaswa kuja kuishi kwenye Agano Jipya. Kwa lugha nyingine, aliliishi Agano Jipya akiwa Agano la Kale. Ukiwa vizuri na Mungu, unaweza ukaishi maisha ya kiwango fulani ambacho kilitakiwa kuishi watu baada ya miaka fulani mbeleni, lakini kwa sababu uko sawa na Mungu atakupa uyaishi kama zawadi leo. Naomba nisikie amina mahali hapa. Yesu alisema hivi, mkiomba, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Wapi? Hapa duniani kama wapi? Huko mbinguni. Maana yake ukikaa vizuri na Mungu unaweza ukayaishi maisha ya mbinguni ukiwa hapa duniani kabla haujafika mbinguni. Maana mapenzi yako yatimizwe hapa kama wapi? Huko. Wale wanaosubiri mpaka wafike huko ndiko waishi, sawa, lakini wako ambao watauonja na kuufurahia ufalme tangu hapa duniani hata siku wanaingia mbinguni. Abraham aliliishi Agano Jipya akiwa Agano la Kale. Na ndio maana Yesu alipokuja, alipokuwa anajadiliana na wale Wayahudi akawaambia, nyie mnajifanya wazao wa Ibrahimu. Baba yenu Ibrahimu alitamani kuiona siku yangu, afu akasema hivi, naye akaiona kisha akaifurahia. Imeandikwa hivyo Yohana 8 ukisoma. Yesu aliwaambia hivyo. Wakasema, wewe hata miaka 30 ndo umegonga. Ibrahimu miaka maelfu aliishi, umemuona lini? Yesu akawaambia, hata kabla Ibrahimu hajaumbwa mimi nalikuwako. Haleluya! Anasema baba yenu Ibrahimu alitamani kuiona siku yangu, Mungu akampa kuiona kabla ya wakati wa mimi kuja, akaifurahia. Wanathiolojia wanaamini mkate na divai aliyopewa Ibrahim alishiriki alama ya mwili na damu ya Yesu Kristo kabla Yesu hajaja na hajaenda msalabani. Aliiona siku ya Bwana na akaifurahia. Ndiyo maana anaitwa baba wa imani. Sasa mfalme wa Salem Melkizedeki anampa mkate na divai Ibrahim. Maana yake ni nini? Anamkumbusha Ibrahim, kumbuka Una wafanyakazi wa kwenye miradi yako tu 300, na ulioenda kupambana nao ni majeshi ya nchi nne yaliyo na nguvu na uzoefu wa kivita. Ushindi ulioupata Ibrahim si kwa sababu ya ujuzi, maana hauna, si kwa sababu ya wingi, maana ni wachache sana, si kwa sababu ya silaha, maana mna silaha za kawaida sana, bali ni kwa sababu ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya msalaba. Na ndio maana alimpelekea mkate na divai. Hakumpelekea kama kinywaji na mkate kama kula na njaa. Alitaka amrudishe, kumkumbusha mafanikio yako yote iko nguvu nyuma yake ya msalaba. Akaiona siku ya Bwana na moyoni mwake akaifurahia. Wangapi unaitamani? Haleluya. No wonder Biblia ikasema, Musa akiwaambia Israeli, Mungu amewatoa utumwani Misri, nao pia ni mfano wa ukombozi uliotokana na mwili na damu ya Yesu. Maana walipochinja mnyama na kuweka damu kwenye miimo na kizingiti cha mlango, ndipo ukombozi ulikuja. Musa akawaambia, mtakapoingia kwenye ile nchi mkafanikiwa, ng'ombe wako wakaongezeka, kondoo wako wakaongezeka, mbuzi wako wakaongezeka, mkalima mashamba mkavuna mizabibu. Maana yake ni nini? Miradi yote utakayoanzisha ikafanikiwa. Musa akasema hivi, msije ukamsahau Bwana Mungu wako, maana ni yeye akupae nguvu za kupata utajiri. Musa alisema maneno hayo. Wapentekoste wote mlio chini ya dari hii, ukiamka asubuhi ni mzima, ambia moyo wako ni kwa sababu ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Wangapi walilala na hawajaamka leo wamezikwa? Kumbe pumzi inazunguka ndani yako ni kwa sababu ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Unafanya biashara, wangapi wamekata mtaji, benki zimepiga mnada mali zao? Wangapi? Ni hoteli gani juzi hapo wameamka usiku watu inateketea kwa moto na moto haujulikani ulianzia wapi? Mbona wewe uko salama? Ukiwaza hiyo nyuma yake jua ni kitu kimoja tu, mwili na damu ya Yesu Kristo. Unaamka asubuhi unapanga mipango yako, jua hivi hicho kichwa kinachopanga, hiyo akili ya kupanga ni kwa sababu ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Huyo Yesu akiondoa fyuzi moja kichwani ikachomoka chwa, hautapanga tena. Suruali utavaa kichwani na shati miguuni. Melkizedeki anamwambia Abraham, ushindi ulioupata ni kwa sababu ya siku ile inakuja, haujaiona, lakini Mungu anakupa mfano wake. Kuna mtu atapandishwa msalabani na kuna kizazi kinakuja kitatembea kwenye mamlaka ya damu yake. Na hicho kizazi, habari njema ni hii, hicho kizazi ni mimi na wewe. Tuna kibali cha kuingia patakatifu pa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu aliyenielewa mmoja aseme amina iliyoshiba. Narudia tena, mmoja aliyenielewa aseme amina iliyoshiba. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, yote ulionayo, afya ulionayo, uzima ulionao, kumbuka kitu kimoja, mwili na damu ya Yesu. Hebu tumpe Yesu makofi kwa mwili na damu yake.